Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena katika kipindi chetu na mwendelezo wa vipindi vilivyotangulia. Na leo tutakwenda kuanza topic mpya ambayo tulijaribu kuianza jana, namna ya kuunganisha herufi za Kiarabu. Tukaona kuna namna mbili za uunganishaji wa herufi ya Kiarabu. Namna ya kwanza ni kutumia herufi yatima. Namna ya kwanza ni kutumia herufi yatima. Namna ya pili tutakwenda kutizama pia baada ya kumaliza kusoma namna ya kwanza ya kuunganisha herufi. Bismillah. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumeshamaliza kutizama herufi zikiwa na fatha, kasra na dhamma, na leo tunaanza namna ya kuziunganisha. Hapa tutaanza na mfano wa herufi alif ambao ndiyo herufi ya kwanza yatima, namna inavyoandikwa, ambayo hizi tumesoma mbili jana na leo tutamaliza zote mpaka mwisho biidhnillah. Mfano wa kwanza ambao ni herufi alif, orphan letter ya kwanza, mfano wake ikiwa haijaunganishwa upande wa kushoto, mfano huu hapa. Na ukitizama upande wa kushoto wa herufi alif hapa haijaunganishwa kwa sababu gani? Yenyewe ni herufi yatima, ni orphan letter, so haiunganishwi kwa upande wa kushoto. Kwa mfano huu unasomeka a kha dha. Mfano wa pili wa herufi alif ikiwa haijaunganishwa upande wa kushoto, mfano huu hapa chini. Tizama herufi alif haijaungana na herufi kha. Kwa sababu gani? Kwa sababu herufi kha imekuja upande wa kushoto wa herufi yatima ambayo ni alif. Kwa mfano huu utasomeka fa a kha dha. Na pia Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Na pia tutapata uzoefu humu katika herufi zingine ambazo bado hatujazifikia, mpaka ukifikia herufi husika namna inavyoandikwa mwanzo, katikati na mwisho, Ubao hauonekani.
Mwalimu, ubao hauonekani.
Ubao mwalimu.
Ubao hatuonekani.
Sawa. Naam, hapo nadhani unaonekana ubao.
Naam.
Tukitizama hapa katika ubao wetu tunaona herufi alif ikiwa haijaunganishwa upande wa kushoto. Mfano wa kwanza unasomeka a kha dha, a kha dha, haijaunganishwa upande wa kushoto kwa sababu ni herufi yatima. Mfano wa pili hapa kuna herufi ambayo yenyewe ni herufi alif haijaunganishwa pia upande wa kushoto na herufi kha.
Kwa sababu yenyewe ni herufi yatima. So mfano huu unasomeka fa, a, kha, dha. Nakuja mfano wa herufi nyingine yatima wa pili ni wao. Tuitizame mifano yake miwili. Hapa mfano wa kwanza, herufi wao haijaunganishwa na herufi hu. Wa haijaunganishwa na herufi hu kwa sababu wao ni herufi yatima, hivyo haiungani upande wa kushoto na herufi nyingine. Na herufi wao nyingine iko huku mwisho, kama itakuja herufi inafata mbele pia haiwezi kuungana kwa upande wa kushoto kwa sababu yenyewe ni herufi yatima, haiungani upande wa kushoto. Upande wa kulia wa herufi yatima hii ambayo ni wao inaungana. Mfano wake huu hapa. Mfano huu hapa inaonyesha upande wa kulia wa herufi wao imeungana na herufi fa. So mfano huu unasomeka fa wa ha ba, ila upande wa kushoto ndio mwiko, haitakiwi kuungana. Tutatizama na herufi zingine zilizobakia ambayo ni herufi dal na ndugu zake na mapacha wake waliobaki. Tukianza na herufi dal, mfano wake ikiwa haijaungana upande wa kushoto, hii hapa. Hii ni herufi da, alafu inafuata kha, alafu la. Da, kha, la. Hii ni herufi kha, mkia wake umekatwa, umepunguzwa kwa sababu iweze kuungana. Herufi dal haijaungana na herufi kha kwa sababu yenyewe ni herufi yatima, hivyo haiwezi kuungana kwa upande wake wa kushoto. Mfano wa pili wa herufi dal ambao ni yatima huyu wa pili, mfano wa pili wa herufi dal ikiwa imeungana upande wa kushoto, upande wa kulia, ikiwa imeungana upande wa kulia. Mfano huu hapa, sa da qa. Dal imeungana upande wa kulia na herufi sad. Hii ni herufi sad, imepunguzwa mkia ili iweze kuungana na herufi dal. Kwa hapa itasomeka sa da qa. Upande wa kushoto ndiyo marufuku, haitakiwi kuungana. Mfano unayefuata ni wa herufi dhal. Hapa ukitizama herufi dhal haijaungana upande wa kushoto kwa sababu yenyewe ni herufi yatima. Kwa sababu ni herufi yatima haiungani upande wa kushoto herufi dhal. Mfano huu unasomeka a dhi na. Ila hapa nitakuwa na swali moja la mtego. Swali hili nahitaji Ukhti Nutfa unijibu.
Sawa.
Herufi dhal tumesema ni herufi yatima, haiungani upande wa kushoto. Ndiyo, kwenye mfano huu haijaungana upande wa kushoto, lakini upande wa kulia pia haijaungana. Ni kwa sababu gani haijaungana upande wa kulia?
Kwa sababu ile alifu nayo ni herufi yatima.
Mashaallah, safi sana, umepatia. Herufi dhal ni herufi yatima, inaungana upande wa kulia, lakini kwa sababu nyuma yake upande wa kulia ni imekuja herufi yatima mwenzake, so alif ndio anamkataa dhal kuungana naye. Mfano unayefuatia herufi dhal hapa ni huu hapa, ambayo imeungana upande wa kulia na herufi kaf. Hii ni herufi kaf. Tulisema herufi kaf ikiandikwa vile hivi inavyoandikwaga na mtoto katikati, haka kama mtoto katikati ndo kanabadilika na kuwa mkubwa, ndio huyu. Kwa hii ni herufi kaf, itasomeka ka dha ba, kadhaba. Mfano unayefuatia ni mfano wa herufi ra. Mfano unayefuatia ni mfano wa herufi ra. Katika kuunganishwa huku Utapata herufi zingine ni ngeni, hujawahi kuziona na zinaletwa ili uzianze kuzizoea. Herufi ra mfano wake hii hapa, na herufi ra mwenyewe huyo hapa ijaungana upande wake wa kushoto na herufi tha, haijaungana upande wake wa kushoto na herufi tha, kwa sababu yenyewe ni yatima, haiwezi kuungana upande wake wa kushoto. Mfano huu, herufi ya kwanza ni herufi wau, ya pili ni herufi ra, ya tatu ni herufi tha, ina doti tatu. Herufi yenye doti tatu juu hivi ni herufi tha, na herufi ya mwisho ni ile ta marbuta, ta kikongo. Amekuja mwisho hapa, anaonekana vizuri. Ngoja nikuze kitabu, maana mimi pia naona mifano imekuwa midogo midogo hapo. Na mfano huu unasomeka wa ra ta ti, wa ra tha ti. Brother Nasir, Brother Nasir,
Naam.
nijibu swali hili nitakalokuuliza.
Naam.
Herufi ra hapa ni herufi yatima, haiungani upande wa kushoto, ila upande wa kulia inaungana.
Naam.
Kwa nini haijaungana upande wa kulia herufi ra?
Kwa sababu herufi wau nao herufi yatima.
Mashaallah, uko makini. Safi sana, umepatia. Nadhani ukhti Lutfa alivyokuwa makini, wengine pia wamepata hiyo point. Nauliza lingine ambalo sijauliza ili nione kama mko makini inshallah. Haya, mfano unayepatia ni mfano wa herufi ra ikiwa imeungana upande wa kulia. Mfano huu hapa, hii ni herufi ra imeungana na herufi ain. Hii ni herufi ain, ain, alafu hii ya mbele yake ni herufi ra. Kwa hapa inasomeka a ra, alafu hii inayofuata ni herufi dha. Kama ikiwekwa mkia wake utaona inakuwa kabisa na umbo la herufi dha, ila hii iliyobakia hapa, hii kidogo inatatanisha. Unaweza kujiuliza hii ni herufi gani? Mbona haipo kabisa kwenye kitabu? No, hii ni herufi ha, ile yenye macho mawili inaogopesha, nakaaga hivi au herufi ha. Hii ni herufi ha, namna nyingine inavyoandikwa, na huu mwandiko wanaita kwa Kiarabu hati rukaa. Hati rukaa ni hati ile mbovu. Shuleni tulikuwa tunakumbuka, tulikuwa tunachapwa kwa ajili ya hati, alafu pamoja na kuchapwa kwa ajili ya hati ni mbovu, alafu nashangaa kuna madaktari huku wanapata kazi serikalini na hati zao hazisomeki, tunashindwa kusoma hizo hati. Inakuwaje? Wenyewe wana hati mbaya vile kiasi kile. Hivi ni kwamba madaktari wote wanashindwa kuandika vizuri tukaweza kusoma? Nakumbuka safari moja nilishawahi kwenda kutibiwa, nikapewa karatasi ya dawa, lakini sikununua kwa wakati ule. Sasa ikanibidi mimi niende nikanunue dawa mwenyewe siku nyingine. Naagiza sasa mtu, hebu niambie ni dawa gani unahitaji. Nashika ile karatasi hivi naiangalia mwanzo mpaka mwisho, nashindwa kusoma hata jina la dawa. Subhanallah, nibidi upeleke kwa dokta mwingine ndo akusomee. Nikajua kumbe hii hati sio kuanzia shuleni, takuwa sijui ni kwa nini wenyewe hati zao ni mbaya, lakini wenyewe wanaweza kuzisoma na ni majina ya dawa tu, ama wanaweza wakaandika kwa hati hiyo ujumbe kwa mwenzake akaweza kumsomea. Sijui kama inawezekana hivyo. Hii ni hati ambayo inaitwa hati rukaa, hati ambayo ni mbaya kiukweli. Hii hati ni mbovu, na kuna baadhi ya mishafu zimeandikwa kwa hati hii. Hii ni hati kama misahafu ya Kihindi imeandikwa kwa hii hati, ama majuzuu yale ya kawaida za Kihindi, hati hii ipo.
Utaikuta na misahafu ya kawaida pia utaikuta hii hati pia kwenye baadhi ya aya zipo. So ukikariri hii herufi huu ilivyoandikwa hivi, basi haitokupa shida ukiikuta kwenye Qur'an utaweza kuisoma. Hapa inasomeka a, halafu ra, dha, hu, m, aradhahum. Aha, mfano unaifuatia ni mfano wa herufi za ambayo ndiyo yatima wa mwisho. Mfano huu unasomeka zu, alafu herufi iliyofuatia hapa ni herufi bu, ina doti moja chini, alafu ri, zu, bu, ri. Ukitizama herufi zu haijaungana na herufi bu hapa, kwa sababu yenyewe ni yatima, haiwezi kuungana upande wa kushoto. Herufi za hii ikiwa sasa inaweza kuungana kwa upande wa kulia, mfano wake huu hapa. Hii herufi ya kwanza ni herufi fa na inayofuatia pia ni herufi fa, kwa hapo zipo dabo fa na fa, alafu herufi zi, alafu mwisho herufi a. Herufi fa ikiwa katikati ama ikiwa inaunganishwa, duara lake lile, kichwa chake cha duara kinabaki duara kamili, duara lake linakuwa zuri. Hata la kwangu hapa limepinda sababu natumia mouse. Ehe, lakini na doti yake moja juu. Kama ni qaf, duara lake pia litakuwa hivi hivi, lakini doti zinaongezeka zinakuwa mbili. Unajua hii ni qaf. Herufi nyingine ambayo inachanganya ni herufi ain. Yenyewe ikiwa katikati, duara lake halieleweki, maana imekaa muundo wa sambusa, lakini sambusa yenyewe ilivyokaa, kuna upande mmoja umezidi mwingine. Hizi ni herufi ambazo ni yatima, tumezimaliza. Unatakiwa kuzikariri kichwani ili usije sasa zikakuchanganya na herufi zingine. Aha, hapa nitauliza maswali kidogo nione kama nimeeleweka. Ukhti Awetu,
Mwalimu,
Awetu, naam, nitajie herufi yatima.
Zote.
Ndiyo, zote zitaje.
Aya, herufi yatima zipo sita. Kuna alif, herufi wau, dali, zali, ra na herufi za.
Okay, mashallah. Anahitaji mtu mwingine ambao hatizami, amekariri kwa kichwa. Ehe, mwingine ambaye hatizami, hebu nyosha mkono kama umezikariri kwa kichwa
Mimi hapa ustazi, nimekariri.
hizo herufi sita. Naam. Ehe, ukhti Notifa, hebu ziseme.
Alif, wau, dal, ta.
Hii za mwisho sijasikia, umejing'atang'ata.
Ah, sijajing'ata ustazi.
Ukhti Fatima, hebu nawe ziseme.
Alif, waw, dal, zal, ra, za.
Mashaallah, unavyozipa space baina ya moja na nyingine ni kama vile zinataka zikimbie kichwani.
Mwalimu, si umesema tusome taratibu.
Aha, kama umezihifadhi lakini ulikuwa unasoma taratibu, nikajua unafikiria kama vile zingine zinataka zikimbie. Okay, mashallah, vizuri. Hapa sasa nataka kila mmoja ambaye anaweza kuandika jina lake kwa Kiarabu aniandikie jina lake kwa Kiarabu kwenye karatasi, alafu kisha unalipiga picha, alafu unalituma kwenye group nione, hata kama jina lako Lina herufi zingine hazina fatha, zina sukuni na hivyo. Mi sitojali, mi nitaangalia namna ulivyounganisha hizo herufi. Kama jina lako linaandikika kwa Kiarabu, liandike. Kama jina lako haliandikiki kwa Kiarabu, kama kuna majina hapa ambayo hayaandikiki kwa Kiarabu, mfano Cloud, Claudine, kwa Kiarabu hiyo ni ngumu kuandika. Nyingine sioni lingine, na mengine yanaandikika. Mi nataka uandike jina lako alafu ulitume nilione namna ulivyounganisha hizo herufi, na sitokuwa na shida kwenye herufi ambazo hatujazisoma. Mi nitachunga tu kwenye herufi yatima. Ikiwa kosa litapatikana kwenye herufi yatima, basi hapo ndo nitakapokukosoa. Kama jina lako haliunganishiki kwa Kiarabu, unaona haliandikiki, niandikie jina la mtume mmoja tu kwa Kiarabu ambaye unamfahamu, uniandikie kwenye karatasi kisha unitumie, tume katika group. Na hapa tumemaliza herufi yatima. Hii somo lilikuwa ni dogo. Tutaangalia sasa namna ya kuunganisha herufi zingine zilizobakia ambazo sio yatima. Herufi ambazo sio yatima zilizobakia, kabla hatujaanza kuzitizama, nataka nijue kama mmezikariri kwa kichwa ambazo zimebakia, na hapa nitawaonyesha jedwali lenye herufi zote za Kiarabu hapa, alafu utanitajia ambazo sio yatima. Ukhti Salama, Ukhti Salama.
Na.
Naam, Ukhti Salama, nitajie herufi za Kiarabu ambazo sio yatima.
Okay.
Ngoja nitoe hii jedwali uzitaje kwa kichwa.
Okay. Ba.
Ba.
Bismillahi rahmani rahim. Ba, ta, tha, jim, ha, kha, sin, shin, swad, dhad, twa, dhwa, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun na ha na ya.
Mashaallah, uko vizuri, makini sana.
Alhamdulillah.
Sawa, okay. Ukhti Fatina, Ukhti Fatina. Naam, waalaikum salam warahmatullah. Emna wewe nitajie herufi ambazo sio yatima.
Rahman Rahim. A.
Hapana, wrong.
A.
Anza ba.
Ta. J. A. Kha. Swad.
Umesema da.
Swad. No, da ni yatima. Dali dal ni yatima. Umesema swad.
Aha. Swad. Umeruka bado, umeruka zingine. Sin.
Sin. Shin. Swad. Dwad. Twa. Dha. Ain.
Ghain.
Fa.
Fa. Lam. Nun.
Nun, ingawa umeruka zingine.
Ha.
Ha.
Ya.
Ya, mashallah. Umeruka nyingi hapo katikati. Umeruka herufi nyingi hapo katikati, lakini mashallah, jazakallahu khair. Herufi yatima haujazitaja, isipokuwa herufi alif. Ulianza na herufi alif, ilikuwa ulijisahau. Na hii challenge hebu jifanyie wewe mwenyewe sasa, uone kama uta improve, utapatia na utaona. Sasa inshallah nitakwenda ku nini nitakwenda kuandika hapa baadhi ya mifano, alafu wewe utaniambia, nitakayekuuliza utaniambia katika hizi mifano ambazo nimeziandika, je, nimekosea sehemu gani na nimepatia sehemu gani?
Inshallah.
Mfano wa kwanza, naandika neno zaama, neno zaama, za a ma, nataka niunganishe, sawa? Alafu wewe utaniambia wapi nimepatia na wapi nimekosea katika neno hili zaama. Namba moja, namba mbili, namba tatu, na namba nne. Na hapo nimeandika hili neno zaama katika sehemu nne: moja, mbili, tatu, nne. Wewe utaniambia sasa sehemu gani neno hili zaama nimeliandika kwa usahihi, ni nambari ngapi? Brother Yaqub.
Shehe wangu, mimi nimo ndani ya safari na hapa picha siioni, lakini zama nayoweza ukisia mimi
Naam.
unaweka saa yenye doti moja juu ambayo haiunganishwi mbele, kisha unaweka ain, unaunganisha na ma na ma.
Naam. Okay, mashallah.
Hiyo naweza
Upo sahihi, upo sahihi, jazakallahu khair. Okay, sawa sawa.
Nimo kwenye safari naelekea Mwanza, shekhe wangu.
Okay, Allah akufikishe salama, uwe na safari nyepesi.
Amin, amin.
Okay. Brother Khalid. Brother Khalid, bado sauti yako siisikii. Brother Juma.
Assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Brother Khalid unaongea ama ni Brother Juma?
Ni Juma.
Okay. Hapa katika hizi mifano minne, namba ngapi ndiyo sahihi?
Sahihi ni namba 3.
Mashallah. Jazakallahu khair. Safi sana, umepatia. Sahihi hapa ni namba 3 ambayo herufi za yatima haiwezi kuungana upande wa kushoto, lakini hizi mbili zilizobakia zinaweza kuungana. Mashallah. Jazakallahu khair. Nitaandika mfano mwingine. Naandika mfano mwingine hapa. Mfano mwingine nitaandika neno la ba, ngoja niandike tena. La ba ra za, neno la baraza. Nataka nina yenyewe niliandike kwa kuunganisha herufi zake, alafu utaniambia iliyokuwa sahihi ni ipi. Na mimi naweka makosa makusudi, nitakosea kosea humu. Namba 1, la ba ra za. Namba 2, la ba ra za. Namba 3, la ba ra za. Na namba 4, la ba ra za. Na namba 5, la ba ra za. Naam, hapa nimeandika mifano mitano. Ambaye okay. Ukhti Nadra. Ukhti Nadra, nisomee mfano huu la baraza, ipi imeandikwa sahihi? Ni namba ngapi ndio sahihi? Ukhti Nadra, bado sisikii sauti yako. Ukhti Samira, Samira Miraj.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Namba 2 ndio iko sahihi.
Namba 2 ndio iko sahihi. Mashaallah. Safi sana, ilo umekosea. Vizuri kwa kujaribu. Ukhti Fatima Umar. Fatima Umar.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Namba ngapi ni sahihi?
Bismillahirrahmanirrahim. Ustadhi, namba 2.
Namba 2 ndio sahihi.
Ndio.
Okay. Vizuri kwa kujaribu, lakini na wewe umemiss kitu kidogo sana. Ukhti Fatma. Ukhti Fatma.
Naam.
Namba 4.
Namba 4. Mashaallah, jazakillahu khair. Umepatia.
Namba 4 ni sahihi kwa sababu herufi ba yenyewe siyo yatima, kwa hiyo inaungana na herufi ra, inaungana upande wa kushoto, upande wa kulia, so imeungana hapa na herufi ba. Tunachokitizama ni herufi yatima isije ikaungana upande wa kushoto, herufi yatima isije ikaungana upande wa kushoto. Mashaallah, safi sana, jazakumullah khaira. Nitaandika mfano mmoja wa mwisho. Na huu mfano mmoja utanisomea brother ambayo sijakusikia kabisa hapa leo.
Na mimi ustaz.
Ukhti Nadra, si nimeshakusikiliza kama bado?
Bado.
Bado?
Lisa hujanisikia.
Sawa basi Okay, Ukhti Nadra, mimi naandika neno Allah, afu utaniambia jinsi ninavyoandikwa neno hili Allah. Sawa? Naandika neno Allah, inaanza alif a, alafu lam ina sukun, alafu lam nyingine ina fatha, alafu mwisho herufi ha. Haya, nielekeze hapa namna ya kuunganisha hizi herufi.
Alif.
Alif inaungana na herufi lam, lam inaungana na herufi alif.
Inaungana alif pamoja na lam.
Aha, haya nimeandika lam. Alafu lamu ya pili pia niiunganishe hapa. Ngoja. Niandika alif, alafu lam.
Uandike alif na lamu ziungane mbili.
Alif na lam ziungane. Okay. Alif,
Alif pake,
alafu lam, alafu lam tena.
Kwanza alif ikae peke yake, alafu lam mbili ziungane.
Okay, vizuri. Alif inakaa peke yake, alafu lam ya pili na lam ya tatu inaungana. Ehe, alafu herufi ha inakaaje?
Inakuwa mwisho huku ile
Marbuta. Ya, herufi ha inakuwa marbuta ile ya duara. Mashallah, safi sana. Umeandika neno Allah hata kama hatujalitia fatha, kasra na dhamma. Umepatia. Jazakallahu khair. Mpaka hapa tumalizie na dua. Nadhani kesho insha Allah tutatizama herufi zingine zilizobakia. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amin. Zoezi ambalo nitakalolitoa, kila mtu aandike jina lake kwa Kiarabu, na kama jina lako haliandikiki kwa Kiarabu, niandikie jina la mtume yoyote ambaye unamfahamu kwa Kiarabu. Shukran.